Za taulo za kike yameelezwa kama kikwazo kikubwa katika maendeleo ya masomo ya watoto wa kike wa familia zisizojiweza katika kaunti ya Homa Bay, ambapo wengi wanashindwa kuhudhuria masomo wakati wa hedhi. Wadau wa elimu wanasema kuwa wasichana wanaoishi katika jamii za pwani ndizo zinazokumbwa na changamoto hizi zaidi, kwani familia nyingi haziwezi kumudu kununua taulo za hedhi, jambo linalosababisha kutohudhuria shule na kuongeza hatari ya kuacha masomo. Changamoto hii sasa imevutia wadau mbalimbali kaunti ya Homa Bay walioanzisha kampuni ya kutengeneza bidhaa za usafi wa hedhi ambazo ni za bei nafuu kijijini Kaugenge, kaunti ndogo ya Suba Kaskazini. Mpango huu unatarajiwa kurahisisha upatikanaji wa bidhaa za usafi wa hedhi, kukuza mahudhurio shuleni na kuongeza udhabiti wa wasichana katika shule eneo hilo.
Our county continues to record one of the highest teenage pregnancy rates in Kenya. In 2024 alone, more than 17,000 teenage girls became pregnant, accounting for about 22% of all reported pregnancies in the county. Breaking this cycle requires more than good intention. It requires practical, sustainable solutions. This is exactly what this factory represents.
It is our belief at GirlCare that women's periods should not be reduced to charity. We know periods, women experience periods every month. It's a natural phenomenon. When you reduce to charity, it means you are doing a favor to a woman. Women should be empowered to access the sanitary towels, but also experience periods with dignity.
This initiative that has been brought here is monumental. And the reason it is monumental, it is not just a business initiative, but it responds to a very big and grave need for women in this country. And because of that, I have brought a bill in Parliament called the Family Reproductive Health Care Bill. And one of the things that we are doing is we want the government to set up things like this in all our communities.
Na kundi la